Yeah, Shaboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Ni kwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata trending kali, headline kali, mastori ya town yote yanayotendi mitandaoni. Yeah, na today story ambayo ina bamba na ina make headline mitandaoni ni kuhusiana na wasanii wakubwa wawili, namwongelea mtu mzima Diamond Platnumz na mtu mzima Harmonize Konde Boy Mjeshi. Ya, na kama tunavyojua safari ya Diamond Platnumz kuelekea Kigoma ilianza siku ya jana na wamebahatika kufika leo siku ya Jumapili na wamepokelewa kwa shangwe sana. Tumeona mtu mzima Diamond Platnumz anavyopendwa Kigoma, yani watu wengi wamempokea Diamond Platnumz, watu wamefurahi, watu wameenjoy. Tumeona nyomi yani lililotanda Kigoma sio la kawaida, na tutegemee mengi katika miaka 10 ya msanii Diamond Platnumz. Na tunakuja kucheki Konde Boy Harmonize naye ameamua kumwenzi braza yake Chibudi Chibu Dangote na muongelea Diamond Platnumz. Ya Harmonize amemuunga mtu mzima Diamond Platnumz siku ya tarehe 31 ambao itakuwa ni usiku wa mwaka mpya. Watakuwa wamepanda pale stejini na kukinukisha. Harmonize atakuwa anakinukisha kwao Tandaimba mjini Mtwara, na ni kitu ambacho Harmonize naye anachukua mashabiki wengi, na Harmonize ni mtu ambaye tumetegemea, yani tulitegemea atakuwa hana mashabiki, lakini tumekuja kuona alivyoenda Tandaimba amejaza hatari, Tandaimba imetema, watu wengi wamefurahi sana show ya Harmonize, na anakwambia ni jeshi mtu mmoja na atafanya maajabu hajatokea, yani kumzidi Diamond Platnumz. Je, tusubirie kuona hiyo siku ya tarehe 1 mwaka mpya, tuone nani amefanya show kali na nani amemfunika mwenzake. Ni mambo mengi yaliyojiri katika mitandao, na ukija kucheki Harmonize, watu walivumisha tetesi kwamba msanii Harmonize atakuwa ameachana na mpenzi wake Sara. Ni taarifa za uongo. Tumemwona Harmonize alikuwa Mombasa, Kenya na mpenzi wake Sara wana hang, na tumeona yani Harmonize alikuwa hataki kumposti Sara kwa sababu alikuwa busy sana na music, na kuja kuangalia music ukichanganya na mapenzi inakuwa haileti maana. Kwa Harmonize alikuwa busy na muziki na ni msanii ambaye hivi sasa anatamba na kushoto kulia na kushoto kulia, ni headline sana na zina bang sana. Tumekuja kucheki msanii kama Diamond Platnumz saizi ngoma yake ambayo inabamba ni aliyomshirikisha msanii toka Nigeria, na muongelea Teni. Teni ni mtu mbaya sana, mwanamama Teni. Ya Mnyamwezi Konde Boy atabaki kwa Konde Boy. Tunakuja kumwangalia Vanny Boy alivyokuwa Mbeya, alitamba sana, tumeona aliifikisha kwao, yani aliifikisha tuzo ya BET kwao pale Mbeya, mjini Mbeya, na Mbeya ilifurika sana, takribani watu 70,000 waliingia pale, na ni kitu ambacho Rayvanny alifurahi sana. Alijua kama Mbeya wamkubali, kumbe Mbeya wana vibe la hatari, wanamkubali Rayvanny vibaya mno. Ni kukumbushe tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata zile kali zote zinazokiki mitandaoni. Ya na wasanii ambao wanatendi sana na wanakuja kufunga mwaka vizuri ni kati ya Burna Boy, Wizkid Dayo, Diamond Platnumz, Harmonize, Vanny Boy na wasanii kadha wa kadha kama Mario, Young Lunya, Country Boy, Country Weasley, tunamwongelea Juma Jux, naye anakuja kufunga mwaka vizuri, na tunajiandaa na 2020 mwaka mpya ambao utakuwa ni mwaka wa mafanikio kwa kila mmoja. Yeah, mimi nikwambie sina la ziada zaidi ya kukwambia asante na Mungu akubariki.